Watu wanazaliwa na kuondoka. Huwa nikikaa peke yangu najiuliza kwa haya niliyoyafanya kwenye jamii yangu, tunzo kubwa nilizoshiriki na sehemu mbalimbali kutambulika na kwa kama alama ya kutokata tamaa, je, zitabaki bado kwenye mioyo ya watu? Vizazi vitakavyokuja watajifunza nini kupitia mimi? Sisemi kuwa lazima nikumbukwe. Ila naamini kizazi kijacho mbeleni akihadithiwa kuhusu mimi, basi hatothubutu kukata tamaa. Kupitia mimi ataamini sio lazima uwe na milioni. Sio lazima neno unaweza ianze kwa wengine, ianze kwako kwanza. Ukijiaminisha na ukathubutu, basi wengine watakuamini. Kwenye kila kitu chako unamaanisha ndoto yako, basi mtangulize Mungu mbele. Uombe dua sana, maana dua hufanya vitu visivyowezekana viwezekane. Mwambie lazima uanguke ili ujifunze namna ya kuinuka. Mwambie mimi nilianguka sana, ila nilivyonyanyuka tu nikajikuta nipo mbali kulinganisha na maisha ya nyuma, kwa sababu nilithubutu. Wakati unamhadithia lazima atakuuliza swali, alikuwa na shilingi ngapi mfukoni? Mwambie hakuwa na shilingi moja zaidi ya thamani aliyoitengeneza zaidi ya shilingi uliyoiuliza. Mwambie yeye ndo mhubiri mkubwa wa kusema pesa sio kila kitu, ila mwambie hakuwahi kusema watu wasizitafute. Mwambie kila kitu kwake ni Mungu tu, kwa sababu mbali ya uthubutu wake anaamini Mungu ndo mpangaji wa yote. Mwambie duniani moja ya jambo nililojifunza, mwenye upendo wa kweli zaidi ya wazazi hakuna. Watu wana upendo sana, ila usiwatoe thamani wazazi wako. Mwambie awe anasikiliza sana kuliko kuongea, atasikia mengi asiyoyajua. Unaweza kumalizia kumwambia yale ambayo hata mimi siyajui kuhusu mimi. Ni mimi Adil Bajjoun.